Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye mara nyingi ni lazima a appreciate pale ambapo mtu anakuwa amefanya jambo kubwa zaidi na aseme like asingekuwa huyu jamaa, hakika mimi nisingekuwa huyu ambaye mnaniona. Sasa unaambiwa katika harakati zake za kile napoitwa leo, miongoni mwa watu ambao yeye wamemtachi kisawasawa, basi msanii maarufu kwa jina la FEROOZ amekuwa ni nambari moja kwa kile ambacho kiliwahi kujitokeza kwenye maisha yake. Diamond Platnumz ameweza kuthubutu mpaka kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kudokezea ni kwa namna gani ambavyo FEROOZ aliwahi kuitachi nafsi yake mpaka ikafikia hatua akasema, da, this thing is real, real, very serious. Kutokana na kile ambacho Chief Dangote amekiandika na nikaja kukisoma live, nimeguswa of course na kile ambacho ameamua kukifanya. Anakuambia kwamba kuna siku moja alimuona FEROOZ akiwa kwenye gari ya kifahari sana, jipu ambayo alipatiwa na mheshimiwa rais wa enzi hizo mara baada ya yeye kuweza kutoa wimbo ambao unaenda kwa jina la Starehe, na ilikuwa ni moja kati ya time ambayo yeye alikuwa kwenye uchakarikaji wa kila siku, na alipoweza kukutana na hilo jambo basi aliweza kutishwa sana na hicho kitu, lakini pia alikuwa very inspired, na anakuambia kwamba wakati pia alipokuwa ametoka eneo la tukio, by the time ni vile watu tunafanya kazi and after the work tunaelekea home. So mara baada ya yeye kuweza kutoka eneo lake la kazi, mihangaiko yake, akaenda nyumbani, picha zilizokuwa zinakuja kichwani ni picha za ile gari, hakuna kingine nje hapo. He was so inspired kwa kweli, na ameweza pia kuthibitisha hilo kwa kuandika ujumbe mrefu kwa kutumia ukurasa wake mama Zurura Instagram, na mimi wacha nikusogezei kwa namna ambavyo alikuwa ameandika ili uweze ufahamu ni kwa namna gani ambavyo kweli alikuwa touched na hali halisi ambayo ilikuwa inaendelea, and he will agree with this situation ya kwamba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walimuinspire na alitamani sana kuwa naye kwenye maisha. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nakumbuka zamani zamani sana kabla sijatoka. Muda huo nyimbo ya Starehe ilikuwa ndiyo wimbo wa taifa, unaambiwa. Nikiwa nimesimama njia panda ya Moroko Kinondoni, ghafla nikakuona unapita ndani ya jipu nyeupe fulani hivi ambayo mtani kwetu ilitambulika kama umepewa na Mheshimiwa Rais mstaafu enzi hizo, akiwa ni Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Nakumbuka ile siku, siku nzima kuanzia mchana hadi usiku, kila dakika ilikuwa inanijia tu, tena ilikuwa inanijia kumbukumbu yako iliyopita na lile gari, yani kumbukumbu yako namna ulivyopita na lile gari la jipu. Unaambiwa ulipita kwenye hilo gari na watoto wakali kipindi hicho, na leo hii na mimi napata bahati ya kushare stage moja na wewe bro. Da, nasubiri kwa hamu kukuona wewe na bro wangu, yani wewe na bro Professor J mtakavyolipiga starehe pale kwenye stage ya Wasafi Festival 2019, I mean Wasafi Festival 19, yani hashtag Wasafi Festival 19 Novemba 9, viwanja vya Posta. Hilo litakuwa ndo balaa zito, balaa zito lile ambalo umekuwa ukisikia watu wakiliongea. Ujumbe mzito ambao Diamond Platnumz ameweza kuandika kwenye kurasa yake mama zaidi wa Instagram, lakini pia ni moja kati ya jumbe nzito ambazo amezitoa siku ya leo kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho kinaenda kujitokeza mitandaoni. Lakini pia in addition ni kwamba hakuweza kumtaja FEROOZ kama mtu pekee ambaye anamuinspire kwenye maisha yake. Ametaja watu kadhaa ambao wote kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni inspiration kwenye mziki ambao amekuwa akiufanya, na wote wamekuwa wakimfanya endelee kupambana kila inapoitwa leo, and he try every day kuhakikisha kwamba anatengeneza mziki mzuri ambao huenda na yeye utaendelea kumweka kwenye chati. Na miongoni mwa watu wengine pia ambao wamekumbukwa na Diamond Platnumz anafahamika kama Chidi Benz. Chidi Benz, moja kati ya watu ambao wakikaa kwenye stage wanasahau neno la kwanza walioliongea kutokana na flow ya namna ambavyo anakuwa akiimba, lakini pia vibes ambazo anakuwa nazo kwenye stage. This guy, ebane, Chidi Benz ni moja kati ya watu ambao we cannot speak of. Yani akipiga mziki, akipiga show, ni moja kati ya watu ambao ukisema unawataja Tanzania huwa wanakubalika zaidi. Na pia unaweza kaliona kwa sababu Chidi Benz amekuwa akionekana mara nyingi sana kwenye stage za Tigo Fiesta, ukimwacha Balau nalo, lakini pia anaonekana mpaka ndani ya Wasafi Festival. Nakumbuka kuna kipindi ambacho aliweza kuporomosha maneno mengi zaidi juu ya Wasafi. Alisema kwamba haiwezekani madogo wanakuwa na dharau, wanaacha kumchukua kaka yao ambaye amewa-inspire, kaka yao ambaye anafanya vizuri, wanakuja anachukua vitu from nowhere tu vimekuwa, alafu vinaonekana vinajua, wanamwacha mtu kama Chidi Benz, Chidi Benz ambaye amewa-inspire. Inakuwaje sasa? Yani mbona wanaonekana kuwa na dharau sana? Ilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo yana trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii and I was like, hey, Chidi Benz ni nini ambacho kimeingia? Watu wengi walikuwa wanaongelea mambo mengi zaidi kuhusiana na Chidi Benz mpaka afikia hatua watu wakawa hawaelewi kwa nini imekuwa vile. Nani ambaye amemkasirisha Chidi Benz? Kwa sababu alikuwa anaongea mpaka inafikia hatua mtu anasema do, bwana Chidi Benz ameamua kufunguka. So Chidi Benz atakuwa ni moja kati ya watu ambao watapanda kwenye stage moja na Diamond Platnumz, Wizkid, Tiwa Savage, lakini pia na watu wengine ambao wamefanikiwa kuweza kupata wasaa kuweza kupanda kwenye stage ya Wasafi Festival 19 inayofanyika mnamo tarehe 19 mwezi wa 11 2019. Lakini pia hajaweza kumsahau TID Kigogo, mmoja wa wasanii ambao walitembea na wimbo ambao unafahamika kama Zeze. Ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo alikuwa akiimba jamani, watu wanasema like huyu jamaa anajua sana. Na hivi alichelewaga wapi? Yani alikuwa anaimba mpaka unasema hey, ili show la leo ni lazima watu wataumiza masikio. Yani watacheza, watasikiliza, lakini pia lazima ngoma za masikio zitoke zinawauma. Yote haya yalikuwa yanatokana na kile ambacho tunakiita uwezo mkubwa wa kutumia mic na stage. Kwa kipindi hicho alikuwa ni moja kati ya wakari wakubwa zaidi Chidi Benz, I mean TID. Alikuwa akiimba, inafikia tu unasema kwamba huyu jamaa anajua. So Diamond Platnumz pia ametoa shout out zaidi kwa Chidi Benz, I mean kwa TID. Da, Chidi Benz naona amenikaa. Kwa TID na akasema I say Kigogo atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa kwenye stage moja na mimi, na akawa ameandika caption ambayo inasomeka hivi: Mzee Kigogo, mzee mnyama, kiboko ya ma interviews. Top of the tops at TID Mnyama, kwa mara ya kwanza katika jukwaa la Wasafi Festival 19, hashtag Wasafi Festival 19 Dar es Salaam, na itakuwa ni katika viwanja vya Posta, eneo maarufu zaidi kama Kijitonyama. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo yeye kwa upande wake ameguswa na ikabidi pia aweze kutuma ujumbe maalum kabisa kwa ajili ya TID Mnyama. So that is how the situation is. Na Bidi has video na kusogezea story kamili kwa kile ambacho kimeandikwa all the way kutokea hapa ndani ya HBTV. Na hizo ni jumbe maalum na mahususi kabisa ambazo Diamond Platnumz ameamua kuzituma kwa watu wake ambao anaona hawa ni watu wangu wa muhimu zaidi, watu ambao wameniinspire na watu ambao wamekuwa wakinifanya niendelee kukua zaidi. E bwana, huyo ndio Chief Dangote. Hebu niambie kwa upande wako ni nani ambaye ungetamani pia kusema kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa akikuinspire zaidi kwenye maisha yako ya kila siku? Chief Dangote amesema kwa sababu yeye ni mwanamuziki, so anauzungumzia kwa upande wa wanamuziki pia, lakini sio tu ni mradi wanamuziki, bali wanamuziki wale ambao wataenda kupanda na yeye kwenye stage moja. Hebu endelea kutune in kwa sababu nina story ambayo nakuletea ambayo ni ujumbe wa Harmonize kwa Diamond Platnumz kuhusiana na mwaliko ambao alikuwa amepewa.
Alikiba alimjibu, Harmonize amekuja na jibu hatari. Nadhani hakuna aliyetegemea kwamba Harmonize angeweza kujibu juu ya hili, lakini all in all has_billion nitahakikisha na kusogezea pia hii ili uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo hali halisi iko inaendelea. Let me just leave you and I will be back in a minute.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.